Ambalo nitaenda kufundisha zaidi ya mwezi mzima, kila Jumapili wakati tunaendelea na ibada ya ukombozi. Usipojua msingi, Biblia inasema msingi ikiharibika mwenye haki atakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu wa wokovu kwa mwanadamu. Mstari wetu wa utangulizi ni Ibrania sura ya 2 mstari wa 3. Ibrania sura ya 2 mstari wa 3, nisomee mtumishi wa Mungu. Wewe ambao unaangalia pale nyumbani usikilize kitu kimoja. Tunafundisha umuhimu wa wokovu kwa mwanadamu. Kuna umuhimu wa wokovu kwa mwanadamu. Ni somo ndefu, tutaendelea nalo zaidi ya mwezi mzima, lakini Mungu akuwezeshe uweze kujua nini maana ya wokovu. Siku hizi kumekuwa na imani nyingi duniani, watu wamechanganyikiwa kuhusu habari za Yesu, hawana mwelekeo tena. Lakini Roho Mtakatifu ametupa ufunuo tuweze kurejesha haya mafundisho ya wokovu hii nyakati za mwisho kabla Yesu hajarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee mtumishi wa Mungu pale.
Nasoma Waebrania mlango wa 2 mstari wa 3. Nao unasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema kujali, hebu sema kujali. Kiingereza nasema kukea. Haleluya. Watu wengi hawamheshimu Mungu, hawaheshimu watumishi wanachokiagiza, hawaheshimu kile ambacho wanachoambiwa na watumishi wa Mungu, wanachukuliwa na free ni mashoga zao au ni washikaji. Sikiliza, hebu sema kuanzia leo, wokovu sio kitu cha masihara. Nisome pale mtumishi wa Mungu.
Nasoma Waebrania mlango wa 2 mstari wa 3. Nao unasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo moja ambalo nakwambia utangulizi. Hebu sema utangulizi. Watu wengine hufikiri kuwa wokovu sio kitu cha maana cha lazima kwao. Wanaona ni sio kitu cha lazima kwao. Kwa hawahitaji kuokoka, hawahitaji kuja kanisani, hawahitaji kuja katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanasema kwa hiyo kwa habari za wokovu ni habari, hebu sema za upuuzi. Wanaona labda wokovu ni kitu cha upuuzi, unakuja kwenye maombi. Utangulizi. Watu wengine hufikiri kuwa wokovu si kitu cha lazima kwao. Andika hiyo. Pointi namba 2. Kwa hiyo kwao habari za wokovu ni upuuzi. Ni nini? Ni upuuzi. Wanaona kama ni vitu vya upuuzi. Wa Korinto wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18. Wa Korinto wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18. Ni mafundisho yenye nguvu sana na yanasisimua. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Nisomee. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Nasoma Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Nao unasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Rudia tena mara ya pili mtumishi.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Hebu sema neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini?
Neno la msalaba.
Lakini kwenu nyinyi mliomkubali Kristo Yesu ni nguvu za Bwana. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutokana na sababu hizi ndio maana tunajifunza ili tuweze kudhibitisha kuwa wokovu ni kitu cha muhimu kwa kila mwanadamu. Na hili somo, hebu sema wokovu. Wokovu ni kitu cha lazima kwa kila mwanadamu. Tutaenda kujifunza vipengele nafikiri kama vitano. Hebu sema mambo matano. Mambo yanayofanya wokovu kuwa ni kitu cha lazima kwa kila mwanadamu. Mambo yanayofanya wokovu kuwa ni kitu cha lazima kwa mwanadamu. Pointi namba 2, mtizamo potofu kuhusu wokovu. Pointi namba 3, kile ambacho ni wokovu. Pointi ya mwisho kwenye hili somo, madhara kwa wale wanaokataa wokovu.
Madhara kwa wale wanaokataa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo nitaenda kuzungumzia hii pointi moja tu leo. Mambo yanayofanya wokovu kuwa ni kitu cha lazima kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mambo yanayofanya wokovu uwe ni kitu cha lazima kwa mwanadamu. Andika hiyo. Kama tulivyoona katika utangulizi wetu, watu wengine wanafikiri kuwa wokovu sio kitu cha lazima kwao. Pointi namba 2, lakini ukweli ni kwamba wokovu ni kitu cha lazima kwa kila mwanadamu kwa sababu zifuatazo. Wokovu ni mpango. Hebu sema wokovu ni mpango. Wokovu ni mpango kamili wa kumrudisha mwanadamu katika kusudi la kuumba kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema wokovu ni mpango kamili wa Mungu wa kumrejeshea mwanadamu kwenye nafasi aliyepoteza kwenye bustani ya Eden. Kanisa, sijasikia makofi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu aliumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu aishi katika hali anayoishi sasa hivi. Wanadamu wengi wanaishi kwa mateso. Mwingine unaweza ukamwambia ukamshauri uje kwenye maombi tuombee familia yako. Mwingine unaweza ukamwambia ushauri tuombee biashara yako, kuna kitu tunaona kwenye familia yako. Haleluya. Lakini wanapuuza. Hebu sema wanapuuza. Mwanadamu astaki, hebu sema astahili aishi yale maisha alivyokuwa anaishi sasa hivi. Wengine wana hofu na mapepo, wana hofu na wachawi. Safari nitaenda kufundisha umuhimu wa wokovu kwa mwanadamu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Andika pointi namba 1. Mungu akumuumba mwanadamu aishi kama anavyoishi sasa, ukilinganisha na neno ambalo tunalisoma. Nisomee Mwanzo sura ya kwanza, ni kitabu cha Mwanzo kabisa.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Nasoma katika jina la Bwana. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Kila kitu Mungu alichokiumba ni nini?
Chema.
Changamoto kubwa tulionao duniani sasa hivi, kuna watu wengine wanabadilisha chakula kuwa pombe. Kwa nini? Kule kwetu Moshi kuna watu wanabadilisha nini? Mzee, wanabadilisha mahindi kwa nini? Pusa wanaita nini? Au mama usio na shida ni nzuri hiyo. Hiyo ni nini? Usio na mashaka, uelewe kinachoendelea. Usitikisikiliza. Ukiwepo kwenye uwepo wa Mungu usiogope. Usifanye nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapigie makofi watumishi wa Mungu kabisa baba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema safari hii kuna watu mpaka wanamkosoa Mungu. Wanabadilisha kope cha macho, wanaweka macho mengine. Hebu sema wao. Yaani eti wanafikiri Mungu hajaomba vizuri, wanamkosoa Mungu. Hebu sema kizazi hiki. Mwambie Mungu atusamehe. Wanakwenda saluni, wanaambia watu wa saluni, ngoe kope zangu za nini? Za nini? Uniweke kope nyingine. Mwambie hapo, hebu sema kuanzia leo. Ukitaka usiingie kwenye shida na Mungu, usimkosoe Mungu. Usifanye nini? Nisome pale mtumishi wa Mungu. Kwa nini maana wokovu? Nisome.
Nasoma Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31. Nao unasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Hey. Hebu sema la. Hebu sema la. Unajua watu wanafikiri kuokoka unaweza kufanya kila kitu. Hebu sema hapana. Ukiokoka ishi ya mume na mke lazima mbingu zirizie. Sijasikia makofi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Endelea kusoma mpaka mstari wa 7 pale.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya.
Mpaka mstari wa 7 umesoma. Sikilizeni kupe siri, amesema siri. Cha kwanza nimekwambia kuna maisha unaoishi ambayo sio kwako, yani kama unalazimishwa kuyaishi. Hebu sema kuanzia leo na kuendelea, utambue kwamba wokovu ni zaidi ya ukombozi. Wokovu ni zaidi ya ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pointi namba 2, Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kutawala uumbaji wa Mungu. Hebu sema uumbaji. Mungu alimweka mwanadamu bustani ya Eden aweze kutawala vitu gani? Hebu sema vitu vyote. Vitu gani? Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26. Tutasoma taratibu, sikiliza. Mimi nitakufundisha ili somo zaidi ya mwezi mzima utaelewa. Ni somo ile nguvu na litakusababisha ukae na mtu mwenye nguvu sana hapa duniani. Nisome.
Nasoma Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Nao unasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi.
Tulia, mwambie jirani yako wewe umefanana na shangazi yako, umefanana na Mungu. Mwambie jirani yako wewe umefanana na mfano wa Yesu. Mfano nini? Hebu sema mfano. Wewe umefanana na mfano wa sura ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu alimuumba mwanadamu, hebu sema mwanadamu aweze kutawala, hebu sema kutawala. Lakini yote hayo sema yakawa kinyume. Mwanadamu alivyotenda nini? Dhambi. Akamwambia hakika ukigusa sema utakufa. Hebu sema Mungu wa maagano. Tunamtumikia Mungu ambaye ni Mungu mshika maagano. Akamwambia siku ile utakapokula utafanya nini? Utakufa hakika. Mwanadamu akaanza kutembea kinyume na sheria za Mungu za uasi, akaenda kinyume na kile kitu ambacho Mungu amemuumba kwacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tusome ule Mwanzo sura 3 mstari wa 8. Mambo yanayofanya wokovu uwe ni kitu cha lazima kwa kila mwanadamu. Nisome.
Nasoma Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Endelea.
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Mimi nimejiuliza swali. Sasa Mungu alimuumba Adamu akiwa na utukufu, hebu sema utukufu. Ndio maana nimekuambia kwamba hivi wokovu ni mpango wa Mungu wa kumrejeshea kusudi ambalo mwanadamu aliumba kwa. Hebu sema uzima wa milele. Dini ni mpango aliyejiwekea mwanadamu kumtafuta Mungu. Sema vitu viwili tofauti. Wokovu ni mpango kamili wa Mungu aliyemrejesha mwanadamu katika kusudi la kuumba kwake. Hebu sema dini. Dini ni taratibu zilizowekwa kumtafuta Mungu. Sasa mwambie yako, unataka wokovu, unataka dini? Mwangalie basi kwenye macho yake. Unataka wokovu, unataka dini? Amwangalie, mwambie unataka wokovu, unataka dini. Sasa mwambie kama unataka wokovu, acha kucheza kanisani. Acha kucheza nini? Kanisani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimependa mstari wa 8. Soma mstari wa 8 pale.
Nasoma mstari wa 8. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8. Nao unasema, Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
Sauti ya nani?
Ya Bwana Mungu. Akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Hebu sema kuanzia leo, ukiona mtu afiki kanisani muda mrefu, ujue tayari ameshafanya nini, hiyo umalizie mwenyewe. Anaogopa kuja kwenye maombi, anaogopa kuja kuimba kwaya, anaogopa kusuka kwenye uwepo wa Mungu. Hebu sema kuanzia leo, nini mwambie yako, ni nini kinakuzuia usije kanisani? Na changamoto kubwa naipata, hebu sema naipata. Mwanaume yeye akaambiwa alinde, hebu sema bustani. Mungu akashuka akasema ni huyu mke unafanya nini? Eti anakusababisha usije kanisani eti. Ni huyu mume unanipa ananisababisha Bwana nisije barani. Sema we. Sema we. Sema wewe. Sema wewe. Ni huyu nani uliofanya nini? Anakusababisha usije kanisani. Hebu muangalie kwenye macho yake, mwambie ni kweli. Mwambie Mungu aturehemu. Mungu afanye nini? Mungu tayari sema tayari aliwaumba wanadamu kwa sura na mfano, akawaambia wa nini? Waende wakazae wakatawale, hebu sema wanyama wote. Hivi saa hii hapa tu akipita paka, hebu sema paka hapa. Unamkimbia paka ng'ombe? Una uhakika unachozungumza? Kuna kipindi mtumishi wa Mungu ulikuwa unatoka, tulikuwa tunatoka kwenye mkesha kule Agape, nakumbuka. Sasa tukakutana na mbwa, hebu sema mbwa wakali. Na kwenye ule mkesha tumefundishwa namna ya kuvaa ile roho ya simba wa Yuda kabla Yuda. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema pale pale ujumbe ukapimwa kwa Henry. Kuna mbwa wakaachiliwa kwenye geti la Salasala pale, wakaja. Hebu sema na kuja sasa, yeah, Bwana sifa sana. Utafanya nini? Hebu sema tumepewa mamlaka ya kumiliki viumbe vyote. Sijasikia makofi kabisa pale. Hebu sema kuanzia leo siogopi tena wachawi. Piga Yesu makofi tena pale. Hebu sema kuanzia leo siogopi tena nyau. Mpaka kuna watu leo hii wanaogopa kutoka nje usiku. Wewe wenyewe unajua wenyewe. Haleluya. Wanasema mtumishi wa Mungu, naogopa kuja kwenye mkesha. Kuna wale vijana wanaitwa nini eti? Wanaitwa nini? Na wewe ndani yako ni nani? Anasema aliyeko ndani yako huyu aliyeko ndani yako ni mkuu kushinda aliyeko katika ulimwengu huu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hebu sema kuanzia leo, wanaume mwache kurusha mpira kwa wake zenu. Ni huyu mke ulionipa siwezi kwenda kwenye maombi. Ni huyu mwanaume ananisumbua. Hebu sema hakuna hilo. Na wengine sikiliza, unajua ngoja nikupe, hebu naomba utulivu. Hebu sema hatari ya kiroho. Mwanaume akiwa powerful kuokoka, unaweza kashangaa mwanamke anamvuta nini? Anamvuta wapi? Mwanaume naye hebu sema akisimama. Kwa kuna kwa ile kitu kinaitwa uvutano. Niende nisiende? Hebu sema kuanzia leo, mume na mke ili muweze kushinda lazima muwe na roho ya mapatano. Amos 3:3 inasemaje? Watu wawili wanawezaje kutembea pamoja wasiweza kupatana? Hebu sema mapatano. Ili muweze kuona ndoa yenu ina utukufu wa Mungu, lazima kuweze kuwa na mapatano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kuishi maisha ya utii. Sema ya utii. Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kuishi maisha gani? Ya utii. Nisome pale.
Nasoma Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 16 mpaka 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Sikilizeni watumishi, mabibi na bwana, nisikilizeni. Nenda kumalizia tu, muda sio mrefu, tutaendelea wiki zijazo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu amemuumba mwanadamu aweze kuishi maisha Sio lazima integrity, yani maisha ya utii. Maisha ya nini? Pindi pale unaposhindwa kulitii neno la Mungu, pindi pale unaposhindwa kuheshimu, hebu sema Roho Mtakatifu, utaishi maisha ambayo hawezi kuelezeka watu, maisha ya kukataliwa, una uchungu na vitu hivi. Nisome pale mtumishi wa Mungu. Kwa nini wokovu sasa? Nisome.
Nasoma Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 16 mpaka 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Hebu sema mti wa mema na nini?
Na mabaya.
Pale Biblia tumesema mwanadamu kila saa zote anawaza nini? Hebu sema kuanzia leo unyonye kwenye ule mti wa uzima. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Nyonya kwenye kile kiti cha uzima. Hebu sema uzima, uponyaji, furaha, amani, upendo, utu wema, fadhili. Ndio kitu unapasa unyonye. Hebu sema kila saa. Anasema wanadamu kila saa anachowaza ni mabaya ndani ya maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa Mungu sasa alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa sura na mfano wake, akamuumba aweze kutawala viumbe gani watumishi wa Mungu? Sema viumbe vyote. Lakini akampa masharti namna ya kutawala katika hiyo nchi ya uzima. Hebu sema nchi ya uzima. Akamweka option, siku ile utakapokula tu. Hebu sema masharti. Utaanza kuwaza figisu. Hebu sema figisu. Yule anipendi, wanajifanya sililelele. Hebu sema lelele. Hebu sema kuanzia leo utambue. Hebu sema utambue ya kwamba Yesu Kristo alikuja kurejesha kile kilichopotea ndani ya maisha ya mwanadamu. Yesu Kristo ililazimika. Hebu sema wanaume. Unajua siku moja niliwaza, mwambie yako Yesu ana akili, Mungu ana akili kweli. Alikuwa hana namna nyingine ya kuja kupambana na shetani mpaka aje mwanadamu mwingine ili kuja kukomboa wengine. Sijasikia makofi. Hebu sema kwa sababu huyu shetani ambaye anaitwa Lucifer alipewa, hebu sema alipewa mamlaka. Alipewa nini? Kwenye ile nini? Kwenye walikuwa anaitwa pale mbinguni kwenye kusifu. Hebu sema kusifu na kuabudu. Ukisoma kitabu cha Ezekiel anasema alikuwa anatembea kwenye makerubi yanawaka fire. Hebu sema moto. Akawa na, hebu sema akaleta wazo. Anataka apindue Mungu afanana naye. Afanana nani? Hebu sema siku ile tu. Wazo lilivyokuja, shetani akaangushwa na selusi. Anasema selusi ngapi? Chache ya malaika ambao wako duniani leo hii unaona wanasumbua walokole. Hebu sema selusi za malaika waliorushwa, walioasi, waliotaka kufanana na nani? Na Mungu. Wakataka kupindua kitu cha enzi cha nani? Hebu sema kuanzia leo, mawazo ni kitu cha muhimu sana unapokuwa ibadani. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema mawazo ni kitu cha muhimu sana. Kitu cha nini? Kwa mambo yote hayo baada ya anguko yalikuwa kinyume. Amesema kinyume. Mwanadamu akaanza kuishi maisha ya wasiwasi, maisha ambayo na chochote, maisha ya hofu, hebu sema na mashaka. Vitu vilivyotakiwa kutawaliwa na wanadamu ndivyo vinavyotawala wanadamu leo. Kweli sio kweli jamani? Yaani vile vitu ambavyo wanadamu wangepasa vitawale vimewatawala wao. Hebu sema Yesu atusaidie. Yale mambo yakageuka kinyume. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema ushirika. Ushirika kati ya Mungu na mwanadamu ambaye hajaokoka, hebu sema haupo. Ukihudhuria kusanyiko lolote, hebu sema kusanyiko lolote duniani, kama hawalitii jina la Yesu, kimbia na kuruhusu, waambie Shirima ameniruhusu. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema kusanyiko lolote wanalosema la maombi na maombezi, kama hawalitaji jina la Yesu, kimbia. Sijasikia makofi kabisa pale. Nisomee Isaya pale. Isaya sura 59 mstari wa kwanza na wa pili. Ni mafundisho yenye nguvu sana na ni mafundisho yanayosisimua. Haleluya kanisa. Nisomee pale. Ushirika kati ya Mungu na mwanadamu Mwanadamu ambaye hajaokoka unakuwa haupo. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili nisomee.
Nasoma Isaya mlango wa 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema wokovu. Wokovu unakurejeshea mahusiano yako na Mungu yanakuwa shwari. Hebu sema wokovu. Wokovu unakurejeshea njia yako na Yesu inakuwa njema zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee tena pale mtumishi wa Mungu.
Isaya mlango wa 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nao unasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Nimekwambia hivi, Mungu asingeweza kujipinga mwenyewe. Unajua hatari kubwa ilitokea, hebu sema bustani mwa Eden. Hebu sema bustani mwa Eden. Hebu sema bustani mwa Eden. Mzee njoo hapa. Sogea hapa. Mzee jitahidi sana usinani. Simama pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Angalia kule sasa. Hebu sema bustani mwa Eden. Sasa shetani alivyoona, hebu sema alivyoona kwamba mwanadamu amepewa utukufu mwingi. Hebu sema akapiga mahesabu. Akapiga nini? Amepewa mamlaka kutawala. Unajua shetani yetu alipewa tu nafasi ya kumwabudu Mungu. Nafasi ya kufanya nini? Sasa akashuka pale akapiga mahesabu. Ili mwanadamu nimwangushe, niweke wazo plan B. Hebu sema plan B kwake. Unajua nini kilitokea bustani? Hebu sema bustani mwa Eden. Eti siku ile anasema kwamba shetani akamwambia, akasema siku ile utakula utafanana naye. Utafanya nini? Lakini tukubaliane leo, kweli mwanadamu alikuwa muumba na sura mfano wa Mungu, hajaumba na sura mfano wa Mungu? Kaeni vizuri. Hebu sema kaeni kiroho. Hebu sema wazo. Shetani akaja, hebu sema akaja. Akamwona mwanadamu amepewa miliki yote kutawala. Hebu sema roho ya wivu, hebu sema akaingia. Akaleta figisu kwenye bustani, hebu sema ya Eden. Kuja kuzungumza na nani? Na Adam na nani? Akamwambiaje? Eti siku ile ukila ile tunda eti utakuwa kama Mungu. Akamwambiaje eti? Hebu sema eti. Akamwambiaje? Eti siku. Sasa kuna watu wengine wanahubiri habari za kula tunda lile la bustani mwa Eden. Wanafikiri eti ni tunda, ni masuala ya kufanya tendo la ndoa. Mwambie kwa acha ujinga. Acha nini? Unapozungumzia uzima, hebu sema uzima wa Mungu hauhusiani na uchafu wa dunia hii. Anazungumza kiti, hebu sema tu, hebu sema tunda. Mungu ilazimika, hebu sema lazimika aweke makerubi wailinde ule uzima wa milele. Mpigie Yesu makofi kabisa baba. Hebu sema ndio maana leo huwezi kuingia mbinguni kama hujaokoka. Sijasikia makofi. Hebu sema mwanadamu baada ya kutenda dhambi, hebu sema akafukuzwa kwa nini? Bustani mwa nini? Mungu hebu sema akalazimika amlete mwanae, hebu sema Yesu Kristo. Sasa nikupe siri, aliyemweka mwanadamu bustani ya Edeni ni Mungu, sio Mungu. Aliyempa mamlaka shetani awe na nguvu makerubi anayefunika kwa sifa nani? Asingeweza kwa sababu tabia Mungu akitamka kitu abadilishaji. Hebu sema Mungu ana akili, hebu sema ana akili kweli. Ikalazimika Yesu Kristo azaliwe na mwanamke, azaliwe na nani? Ambaye alikuwa bikira, ambaye alikuwa nini? Angekuwa ameshafanya mapia pia tusingemuona Yesu. Hebu sema kuanzia leo Mungu anatumia vitu vitakatifu. Sijasikia makofi. Rudi kule. Hebu sema kuanzia leo Mungu anatumia vitu gani? Alimtumia mwanamke mmoja anaitwa nani? Akabeba mimba kwa uwezo gani? Hebu sema la. Hebu sema la. Sasa wewe kwa nini unacheza na wokovu? Kumbe mnajua Biblia hivi. Mama, hawa watu wanajua Biblia jamani. Mlikuwa wapi siku zote? Kumbe tuna Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema siku ile.
Maisha ya uadilifu yalivyotoweka, mwanadamu akapoteza ile roho ya utakatifu, na akapoteza ile nguvu ya kukaa kwenye nini? Ule mti wa sio wa mema. Sema kiti cha enzi. Kiti cha nini? Nisome pale mtumishi wa Mungu. Nisome pale shapshap. Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa 1 na 7. Nisome.
Nasoma Mwanzo mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Walipoanza kufanya nini?
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
Tilia, kuna binti moja kipindi nimeokoka miaka nyuma, miaka 5 iliyopita. Akaniambia, unajua mtumishi wa Mungu, yule mchumba nimempenda sana, ana makontena kutoka China. Ana makontena kutoka nini? Nusuri niombe niole nao. Hivi mambele yako unaolewa na makontena, unaolewa na mtu? Eti na makontena kutoka wapi? China. Kwa mimi naomba mumtakase ili niweze kuolewa naye. Mwambie yako huwezi kumuokoa mwanadamu wewe. Wewe sema wewe. Ana uwezo mwenye nguvu za kuokoa mwanadamu, sema ni Yesu peke yake. Sijasikia makofi kabisa. Hebu sema kwa hiyo basi. Akajaribu kubadilisha, yani yeye awe kama ni Mungu mtu. Ni Mungu gani? Nikamwambia dada, huwezi kubadilisha Mungu. Huwezi kubadilisha nini? Mwenye mamlaka ya kuokoa. Hebu sema ya kuokoa. Sisi huduma ambayo Kristo Yesu ameweka ndani yetu ni ile huduma ya upatanisho. Sijasikia makofi. Yaani kuwashuhudia watu habari njema za nini? Za wokovu. Lakini kazi ya kuokoa ni Yesu peke yake. Sijasikia makofi. Kinanda kiko wapi jamani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema kazi ya kuokoa inabaki kwa nani? Anasema sisi tumewekewa ndani yetu huduma gani? Ya upatanisho. Kwa hiyo yeye akaja kwa watumishi, anashawishi aolewe na mwanaume ambaye hajaokoka, eti kisha ana makontena kutoka China. Hebu sema wao. Hebu sema wao. Hebu nisomee tena pale mtumishi wa Mungu pale. Yesu aturehemu.
Nasoma Mwanzo mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Naenda kumaliza muda sio mrefu, endelea.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Ala.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
I say. Jamani, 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 jamani. Wakafanya nini?
Wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Kila mtu akafanya nini? Akachagua mwenyewe anavyotaka. Endelea.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Hebu sema kuanzia leo. Mungu anasema leo hii chagua uzima au mauti. Ni option. Yaani leo hii uamue kuchagua uzima au mauti, ni unachagua. Hebu sema kuna masaa 24. Utachagua utaishi maisha gani kila siku. Ukiamua kuchagua uzima, njoo hapa tuombe. Sijasikia makofi. Hebu sema uzima, tembea na roho ya msamaha kuwasamehe maadui zako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema jambo la tatu, tembea na roho ya upendo kuwapenda watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema kila siku Mungu anakuwekea vitu viwili, uzima au nini? Nisome mpaka mstari wa 7 pale.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Hey. Endelea.
Kwa kuwa yeye naye ni nyama, bali siku zake zitakuwa miaka 120.
Hebu sema la. Siku zake zitakuwa nini?
Miaka 120.
Sasa nenda pale makaburi ya Kinondoni utaona kuna vijana wengi wamezikwa wakiwa na miaka 40, wengine 30. Hivi nikupe siri moja. Unavoolewa pombe unamaanisha unachagua nini? Unavochagua kukosa maombi ya watumishi au kukosa ibada na unachagua kitu gani? Unachagua nini? Nisome mtumishi mpaka mstari wa 7 pale.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Hebu sema Wanefili ni kizazi cha wakorofi. Hawamtaki Mungu, hawamtaki nini? Wao wanajua kila kitu, wanajua nini? Wanajua Biblia kushinda Roho Mtakatifu. Hebu sema hicho kizazi kinasema yule mtumishi namjua, nafanya nini? Namjua hata namba yake ya simu nao. Hebu sema kuanzia leo Mungu aturehemu. Yesu alisema enyi kizazi gani? Sisemi. Kizazi gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kinachokataa mambo yaliyo mema. Nisomee.
Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani.
Hebu sema kuanzia leo. Unajua anakuwa hodari kwa roho gani? Hakuna kwenda kanisani. Wewe mwenyewe ukakubali kuja kwenye nyumba yangu. Hebu sema haleluya. Akasema ukikuruhusu ukitoka tu hapa usirudi, uende kwa huyo mchungaji. Hebu sema kizazi cha wakorofi. Hebu imagine, mimi sitaki kusema, siruhusu maadili ya utumishi wangu hairuhusu kuzungumza vitu vingine kwenye madhabahu. Pigia Yesu makofi kabisa baba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema wokovu. Wokovu unamrejeshea mwanadamu uzima wa milele. Yohana 3:16. Nafasi ambayo mwanadamu alipoteza Yesu akairejesha. Sijasikia makofi kwa kanisa. Sijasikia makofi kwa kanisa. Mzee, sijasikia makofi. Sijasikia makofi. Ile nafasi iliyopotea kwenye bustani ya Eden, wokovu unamrejeshea mwanadamu power. Hebu sema mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Sijasikia makofi pale basi. Yohana 3:16 nisomee.
Nasoma Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ya, makofi, makofi, makofi kwa kanisa. Hebu sema mwana. Anasema wote waliompokea, hebu sema aliwapa uwezo. Sikilizeni mzee, wewe unajua ni sound engineer. Kuna umeme mwingine hauwezi kurusha hii miziki, kweli sio kweli? Tunapokuwa tunaongeza vyombo vingi hapa nje, kuna umeme mwingine ukiona kitu. Hebu sema kuempower. Wokovu unakuja kufanya nini? Wewe sema uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Ay. Mwalimu Sikani, unakupa nini? Hebu sema uwezo wa kufanyika nani? Kwa wokovu unamrejeshea mwanadamu uzima wa nini? Wa milele. Nisomee pale. Nenda haraka haraka nenda kumaliza.
Nasoma Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Soma mpaka ule mstari wa soma Yohana 11:25 sharp sharp. Nikazungumze pointi 4 nizimalize sasa. Hebu sema Yesu ni mzuri. Unajua mimi kuna kipindi natamani tukae kanisani mpaka saa 1 jioni tujifunze jamani. Tuna maharaka. Yaani sasa kuna mtu anakarakisha, ukishaangalia anatoka hapa anaenda kuangalia mambo mpira hiki. Akichomoka kwenye maombi anaenda kusengenya. Hivi na sasa wewe uliharakisha kwenda kanisani huko kijiweni. Anakuambia mtumishi, hebu sema muda muda, hebu sema muda muda. Anaweza kaandika hata karatasi, mtumishi wa Bwana, muda umekwisha. Hebu sema la. Muda na Mungu na kuishaga. Hebu sema la. Hebu sema la. Nisome pale mtumishi wa Mungu.
Yohana 11 mstari wa 23 na 25, nao unasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
25. Soma tena vizuri.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Sijasikia makofi kwa kanisa. Hebu sema ukamwamini Yesu, umepita katika mauti, umeingia kwenye uzima. Hebu sema unapita katika nini? Anasema Bwana ndiye mchungaji gani? Bwana ndiye mchungaji gani? Ukiwa kwenye mateso inasema nitapita katika nini? Bonde la uvuli wa mauti. Na anakupa ile roho ya kutawala, ku overcome. Nimalize mstari wa 25. Nimalize mstari.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Endelea.
Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Hebu sema injili hii ukihubiri kwa watu ambao hamjui Yesu atakukimbiza. Maisha tunaozungumzia hapa hatuzungumzii maisha ya Dar es Salaam. Nini tutakuja kwenda baada ya maisha haya?
Maisha ambayo naenda kuishi, hebu sema milele.
Milele.
Maisha ambayo taishi milele na milele na milele na milele. Hebu sema kitambo kidogo tu. Hakuna mwanadamu hapa duniani mwenye nguvu za kuishi miaka 200. Hebu sema 200. Tumewekewa pale miaka, hujaona ile miaka pale. Ukifurukuta pale 120 na neema kubwa. Hebu sema lakini sisi. Hebu sema lakini sisi tutaishi maisha ya utoshelevu. Pigia Yesu makofi kabisa. Kwa pointi namba 1 basi inasema hivi, kumbuka kuwa mwanadamu, hebu sema mwanadamu aliumbwa aweze kuishi maisha milele. Aliumbwa aweze kuishi maisha gani? Mwanzo 1:26, naomba uone shapu shapu.